Tumepakia mbao, tumeenda maliasili, mfumo unasumbua, lakini ushuru tukakatiwa. Kwa hiyo tukapaki magari kama tulivyopaki leo mnavyoona hivi, tunasubiri mfumo. Sasa tunashangaa tena na leo tuna wiki nzima saizi wanasema mfumo unasumbua. Kwa mpaka saizi ukiangalia magari yako zaidi hata ya 200 hayajaondoka.
Kwa maana vituo gani na vituo gani?
Makete kuna Kibena, kuna hapa Njombe mjini, wilaya zote wamesema ni mfumo Tanzania nzima haupo. Lakini leo tumeambiwa saa 11 mfumo umerudishwa. Sasa tunashindwa kuelewa, mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie sababu sisi ni wafanyabiashara. Biashara tunayoifanya tunategemea mabenki, tunakopa benki. Sasa sijui mfanyabiashara wiki nzima hujaondoka na mzigo wako, wiki mbili hujaondoka na mzigo wako kwa kitu kidogo tu cha mfumo. Maana mfanyabiashara anakizi vitu vyote, ni kitu cha mfumo cha maliasili ambacho kinazuia mtu asiendelee na safari. Tunaomba hili mtusaidie, mkae na hawa watu wa maliasili watusaidie ili swali lisijirudie tena, kwa sababu kuna watu wamepata oda za shule, kuna watu wamepata oda na wateja wao. Kwa muda huo wiki nzima mtu hujafikisha mzigo, yule hawezi kutambua kama ni mfumo, ataenda kuchukua mzigo sehemu nyingine, tayari mtu ana marejesho, inakuwa ni shida. Tunaomba hili mtusaidie, yaani kama nyinyi ni viongozi wetu wa mkoa na wilaya, tunaomba mtusaidie. Hiki ni kilio cha wafanyabiashara wauza mbao, maliasili wanatusumbua sana kuhusu kwenye mifumo, tunasumbuliwa sana yaani mno.
Na hii ni mara ya ngapi?
Kwa mwaka huu ni mara ya pili, tarehe 1 mwezi wa 7 tulikaa karibu wiki mbili. Sasa tukajua labda kwa sababu wanaingia mwaka mwingine, labda katika kubadilisha kuna vitu labda wanaviongeza, lakini leo tena tumeshangaa wiki moja tayari imeshaisha. Na kama tupenda basi na nyinyi wa chini jaribu kufuata mkondo kama wa Rais Samia. Mbona Samia anatupenda sana sisi wanawake tunayohangaika? Tunaombeni kilio hiki mkisikiliza watu wa maliasili. Mambo ya mifumo hiyo, leo mifumo inarudishwa saa 11, na maana mtu alikuwa anatembea nao kwenye mfuko. Leo ndo ameurudisha. Na mnaposema nyinyi mfumo siku mbili ni uongo. Watu wamekaa wiki nzima hapa. Tuongee jamani ukweli. Sisi tunasali. Kwani tunadanganya? Watu wamekaa hapa saa hizi mpaka dereva unamwona huyu anaumwa hadi kuumwa tayari hapa. Ameshaishiwa na hela. Sio vizuri. Hatusemi tu lakini jamaa tubebane basi. Ila vituo tunaomba vipungue, vituo vingi mno. Madereva mnawanyanyasa, hii faini ya milioni 1 hii. Kuna kituo kingine kimefichama hata kibao hakipo. Saa 8 za usiku dereva atatazama kweli? Dereva mwingine ni mgeni. Vipungue vituo angalau hata vikiwa Tanzania nzima vituo Dar es Salaam vituo vitatu, kwenda Mwanza vituo hata 4 sio mbaya. Lakini hapa kidogo kilomita 5 kituo. Kilomita 5 kituo. Jamani, nimekuwa ni mali ya magendo, sio mali ya wakulima wa watu wa Njombe. Kwa kweli hili mnatuletea shida sana. Sijui.
Sasa kunapokuwa na changamoto ya mifumo, tunaomba kuwe na mbadala. Hakuna mtu ambaye leo hii changamoto ya mifumo, mfumo unakuwa updated kila siku. Sasa tunachotaka sisi ni nini? Kwa mfano, this time hii ni wiki inaisha. Kwa nini kusiwe na mbadala kwamba kuwe na pasi yoyote ile ambayo mimi nitasafirisha mzigo wangu kwenda sehemu husika? Hii ni mara ya pili. Awamu ya kwanza ya mwezi wa 7 ambapo mwaka wa fedha unapinduka, tunajua ni mfumo na update. Lakini issue tunachotaka sisi ni kwamba hawa wafanyabiashara ambao ndio sisi, nyinyi viongozi wetu, mtupatie njia mbadala. Tunajua kwamba ni kweli mifumo inabadilika, lakini je, kuna njia mbadala nje ya TP ambayo napewa ya kusafirisha huu mzigo wangu? Je, nina kitu kingine ambacho kitaniruhusu mimi nisafiri na huu mzigo kupeleka Dar es Salaam, kupeleka sehemu nyingine? Hiyo ndio changamoto. Ndio maana unaona kama saizi magari hapo mengi tu hapa yamekaa. Tunamalizia jana, tunamalizia juzi, tumeshindwa kurejesha. Kwa nini? Kwa sababu hii.
Na huu mfumo kama ni nchi nzima, kwa nini wanawatesa wafanyabiashara wa mbao? Kwa sababu zinazokwama ni mbao na mkaa na vitu vingine vinavyohusiana na maliasili. Kwa hiyo kama wanaona kuna njia mbadala wabadilishe, au kama kuna njia nyingine ya kuwasaidia network inapokuwa imekwama watusaidie.
Kwa kipindi cha jana, juzi na jana, leo asubuhi kuanzia saa 12 huduma imerejea. Kwa hiyo tuna uwezo sasa hivi wa kutoa TP na control number zinatoka. Shida iliyokuwepo ilikuwa ni shida ambayo tuliambiwa kwamba tuvute subira kwa sababu kulikuwa kuna changamoto kwenye mfumo. Kwa tunashukuru hiyo imeisha.
Lakini pia ni kama nilivyosikia wafanyabiashara hapa kwamba sema mwezi wa 7 nako ilijirudia hiyo tatizo. Ni kweli tatizo lilijirudia na tulikuwa tuna mbadala wa kusaidia wafanyabiashara wetu. Nakumbuka baada ya tatizo hilo kujitokeza, tuliripoti makao makuu na makao makuu walitusaidia njia mbadala ambayo tuliitumia kuwatoa wafanyabiashara waliokuwa wamekwama kwa muda wa siku 2. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Labda nikuulize, wafanyabiashara wanasema wana wiki moja, wao wanasema wana siku mbili. Sasa ukweli ni upi? Sempete, ni siku mbili jana na leo au ni wiki moja?
Tuna wiki wote, hata dereva sasa ameshasema tuna wiki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tatizo limeanza juzi.
Hata mwezi wa 7 yenyewe anaposema ni kweli tulikaa wiki nzima.
Tatizo limeanza juzi juzi na jana ndio kulikuwa kuna shida ya mtandao.
Hawa
Lakini sio
wafanyabiashara walioko hapa wiki nzima,
labda kama kulikuwa kuna labda wengine walikuja lakini walikuwa hawajapakia mizigo, lakini kwa tatizo la kutoa vibali lilianza,
wafanyabiashara mko hapa, nani anayezungumza ukweli?
tatizo la kutoa,
Wapo na madereva wengine, madalali hapa wapo.
ila ukweli ni siku 2.
Watuongee na
Kutoka sisi watumishi, kodi zinazotoka kwenye sekta binafsi ndio mapato ya serikali yanayokuja kwenye mishahara, yanayokuja kwenye miradi. Na wakati wote kuomba radhi au samahani hakurudishe hiyo hela iliyopotea. Sasa lazima hilo tulijue sisi kama watu wa serikali kwamba mtu amekaa hapa wiki moja, tukaja tukamwambia samahani sana kwa aliyotokea, haimrudishii dereva posho yake, haimrudishii mtu ambaye alikuwa na marejesho wiki hii posho hela yake, riba yake anayodaiwa benki, wala haiwezi kuondosha uhalisia kwamba miradi ambayo kwa inasubiria mbao hizi wiki mbili imesimama. Yaani ile radhi hairudishi. Kwa ni lazima tujifunze kuondosha samahani na radhi kwenye mambo ambayo havihusiani. Kwa sababu ya habari ya kila jambo tunakuja samahani, lakini hapa mtu amekaa wiki nzima. Hapa mtu amekaa wiki nzima, ametumia posho yake, ametumia hela yake. Samahani haimsaidii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mambo yale ya msingi ambayo ameyazungumza hapa. Kama ofisi yako iko kilomita, inahitajika mtu aende kutumia shilingi 30,000 kwenda kwenye ofisi na kibali kinachompeleka ni shilingi 15,000, haujajua namna ya coordinate biashara na ofisi yako. Kwa sababu ni lazima ofisi yako ifacilitate biashara. Sasa afisa biashara wa mkoa, wewe utabaki hapa. Utaenda na huyu mtu wa TFS kwenye ofisi. Muangalie mazingira ni wapi eneo rafiki ambalo watu ambao wanaweza wakapata huduma wanazozihitaji kupitia TFS. Serikali ina ofisi nyingi huku barabarani. Muangalie ni eneo gani hata mahala ambapo atakaa yeye na mtandao wake wakafanya hilo jambo. Hatuwezi kuwa na lugha za kwamba nimechukua naenda kulifanyia kazi. Hapana, hizo ni lugha za kijinga. Tusiruhusu lugha za aina hiyo. Mbao inabeba zaidi ya 60% 70% ya uchumi wa mkoa. Inabeba zaidi ya 60% 70% ya uchumi wa mkoa. Wewe hapo una biashara nyingine ya kusimamia kama afisa biashara zaidi ya uchumi wa mbao. Na hatuwezi kuwa ni watu wa kudhani tu kwamba ni kukusanya. Tunao wajibu kwenye hayo makusanyo. Kwa lugha ya bwana mkubwa hapa anaozungumza, tuende mkaangalie hiyo distance. Mkaangalie kama hakuna uwezekano unapopaona kwamba hapakushawishi, itafuta ofisi nyingine. Kama ni pale stendi kuna majengo ya serikali, tuangalie namna ya kuangalia kwenye ofisi zilizoko pale. Akae mtu ambaye watu watamuaccess wakati wote. Kwenye swala la kufanya kazi kwamba tunafanya mpaka saa 9:30 wakati wetu mpaka sio swala la hisani. Lazima hivyo vitu pia tujifunze. Ndio maana bandarini pale ilibidi tuweke masaa ya kufanya kazi usiku. Kwa sababu this money. Yaani lazima wewe mwenyewe kama mwenye ofisi uwe na innovation kichwani ya namna gani utaweza kufacilitate biashara yako. Na ni lazima kwenye mkoa turahisishe mazingira ya wafanyabiashara wa mbao kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Hatuwezi tukazungumza tu kama tu rasharasha tu kwamba tunafanya mpaka saa 9, siku zingine mpaka weekend. Fanya kikao na watu wako. Tuone the volume, tufanye maamuzi kwamba kwa Njombe biashara ya mbao tutafanya ofisi zetu zitafacilitate huduma hii mpaka wakati fulani. Ndio maana hata mabenki yameangalia biashara zinazofanyika, wakaamua baadhi ya mikoa Jumapili mabenki kufunguliwa. Kwa sababu lazima vitu vibadilike. Kama sisi ndio biashara kuu na watu wetu ambao wanasababisha biashara zao masaa 24, ni lazima namna ya kuwahudumia tuone namna ya kufanya kitu ambacho cha tofauti. Kwa afisa biashara tukitoka hapa uende na huko kwenye ofisi uangalie hizo concern ambazo hawa watu wamezungumza, uzifanyie kazi. Sio na wewe uende pale useme nimezichukua ngoja nikazifanyie. Tukionana jioni sisi tunaenda kwenye miradi ya maji Ludewa.
Tukiona jioni uje na maamuzi na huyu yanao. Hili tumeamua hivi, sio tumefikiria hivi. Hili tumeamua hivi, hili tumeamua hivi. Hii habari ya mageti hapa vitu havijazungumzwa. Na bahati mbaya sana hapa na RPC hapa. Bahati nzuri polisi wapo hapa. Huko barabarani pia kuna biashara nyingi, gharama nyingi sana ambazo haziingii. Hawajasema hapa. Hazijasemwa hapa. Sasa bwana mkubwa, lazima utuambie Njombe tunahitaji mageti mangapi? Hilo mkae leo mkubaliane kwamba mageti tunahitaji kwenye vituo vya Njombe ni mangapi? Na ni alama zipi zinazotambulisha kwamba hapa hili ni geti? Kuna wakati hapa mtu amekuja amelipa kibali, badala ya kuandikwa shilingi 100,000 wakakosea wao wenyewe wakaandika figa ambayo sio sahihi, na huyo mtu akaenda kule akafika akakamatwa, akaambiwa arudi kwenye kituo ambacho muhusika ndiye aliyefanya makosa. Alafu inakuja samani, tulikosea sisi, lakini mfumo ndio umeshasoma hiyo figa. Sasa hapa tumeulizana, kwani wao wafanyabiashara ingekuwa ni kinyume sasa, wamechelewesha wiki moja, TFS wangewaelewa? Sasa ni lazima TFS leo ukae naye na aite watu wake tukubaliane. Mtu akichukua mbao Makete, mageti ni yapi? Kwa sababu hamna barabara ya Makete ya kwenda Mbeya ambayo sio ile inayotoka Makete kwenda Mbeya na hii barabara kuu. Tujue mageti ni yapi. Kutoka Njombe kwenda Makambako mageti yetu ni yapi? Kutoka Makambako kwenye mipaka yetu kwenda Wanging'ombe upande wa Mbeya, kutoka Makambako kwenda upande wa Iringa mageti yetu ni yapi? Sisi ndani ya mkoa TFS mageti yetu ni yapi? Tukubaliane. Hatuna haja ya kutoka Makambako Njombe geti 10 za nini? Hatuna sababu. Sababu. Kwa ni lazima leo mkae mkubaliane. Na tukubaliane alama za TFS, ukaguzi wa rasilimali za misitu. Mimi ni dereva nimetoka Rwanda, nimekuja kufuata mbao Njombe. Najuaje kwamba pale kuna geti? Najuaje pale kuna geti? Mimi na vibali vya kufuata mbao Njombe. Sasa nitajuaje kwamba hapa kuna geti? Na kama walivyosema hapa, hii ni biashara halali, sio madawa ya kulevya. Hii ni biashara halali, wanaenda kutoa kwenye mashamba. Kwani wanapotaka kusafirisha lazima tuone vituo vya kufumaniana. Kwamba unaibuka ehe, kuna kituo umekipita pale. Na kwa nini mtu apande basi kurudi kwenye hicho kituo? Kwa nini? Tuna simu, tuna WhatsApp, tuna kila kitu. Internet zipo. Kwa nini nipande basi kurudi kwenye kituo? Hatuna sababu. Kwa mkae na huyu yale ambaye amuhusu apige makao makuu. Tukubaliane kwenye mkoa barabara zetu sisi mageti mangapi? Kwa sababu mageti mengine yanakaribisha rushwa. Mageti mengine yanakaribisha rushwa. Na tukubaliane kwa upande wa vyombo vinavyokaa pale, jeshi la polisi. Nani anauliza mambo ya mbao? Maana sasa mambo ya mbao hizo na TFS, yaulizwa na polisi, yaulizwa na mgambo. Tukubaliane. Nani anayemuuliza dereva kuhusu mambo ya mbao?
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.